Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu na wale ndugu zetu ambao kwamba bado hawajapata neema ya kuwa Waislamu, tunatakia amani ya Mwenyezi Mungu na uongofu utokao kwa Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu awaongoze wawe Waislamu. Kipindi kilichopita niliweza kuelezea historia kidogo ya jinsi gani Uislamu na Ukristo zilivyoweza kufika katika Afrika Mashariki, na nikaonelea ni vizuri pia kutokana na maelekezo ya baadhi ya watazamaji wakaniambia, basi ukitaka historia nzuri ni vizuri ufunge safari uende mpaka sehemu inajulikana kama Kizimkazi uweze kujionea msikiti mkongwe kuliko yote katika kisiwa cha Zanzibar. Basi sikuwa na budi ila ni kufunga safari yangu hadi sehemu ya Kizimkazi ili kuweza kujionea mambo hayo mi mwenyewe kwa macho yangu. Alhamdulillah, hili ni eneo la kihistoria linalohifadhiwa kisheria na serikali ya huku Zanzibar, na hapa unavyoona hapa, huu ni msikiti mkongwe zaidi ambao upo sehemu hii ya Kizimkazi Dimbani. Msikiti huu ni wa zamani kuliko yote ambao bado unatumiwa Zanzibar. Utafiti unaonyesha kuwa ulijengwa upya mnamo karne ya 18 kwa kutumia msingi wa msikiti wa zamani pamoja na ukuta wa mbele. Mihrabu iliyomo ilitokana na huo ukuta wa msikiti wa zamani, mapambo na jiwe ambalo limeandikwa kwa herufi za kufi kushotoni kuonyesha ulijengwa katika mwaka 500 Hijiria sawa na mwaka 1107 AD. Maandishi yanaelezea aliyejengesha msikiti huo kwamba ni Sheikh Abu Musa Al-Hassan bin Muhammad, na jiwe jingine hapo kuliani limeandikwa kwa Kiarabu linataja tarehe ya mwaka 1184 Hijiria sawa na mwaka 1770 msikiti kujengwa upya. Nje ya msikiti ni kisima cha kupata maji ya kutia udhu, na vile vile upande ule mwingine kuna makaburi ya masharifu kama inavyoelezewa ni masharifu waliozikwa hapo, watu wacha Mungu ambao nao ni pamoja na Sheikh Ali Omar aliyekuwa na mkono mmoja. Kuna mwingine aliyejulikana kama Bwana Abdullah Said bin Sharif na mwanawe na mguu mmoja, na vile vile kuna mwana binti Muhammad na mwanawe Mfaume Ali Omar ambaye alikuwa ndiye mweka ngoma ya kijiji. Kwa hivyo hao ndio baadhi ya watu ambao wameweza kuzikwa hapo, na haya makaburi yamejengewa ni ya zamani sana. Kwa hivyo hao ni baadhi ya watu ambao waliweza kuleta Uislamu hapa, ni kitambo kweli. Na kweli jambo hilo la je, ni ipi dini iliyotangulia kufika katika Afrika Mashariki, basi imethibitika ni jambo lisilokuwa na shaka kwamba ni dini tukufu ya Uislamu. Naam, bado nikiwa katika pitapita na kufanyafanya utafiti wangu, nikaweza kuelezewa na Sheikh Jabir, mjukuu wa Sheikh Abdallah Swaleh Farsi, kwamba kuna mmoja katika Uislamu walioweza kupigania Uislamu wetu huu ambao tuliokuwa nao sasa hivi katika maeneo haya, ambaye ataweza kutueleza historia fupi kuhusiana naye, na ni vizuri tuweze kusikiliza kwa kuwa hawa ndio watu ambao waliweza kunusuru Uislamu na waliweza kufanya kazi kubwa sana ya dawa.
Tumetoka kurekodi watu wataweki, tunapata kiburudani kidogo, tupate safari yetu kuendelea mbele. Leo tuna furaha kubwa, tunaye shekhe wetu mkubwa wa Nairobi, Sheikh Ramadhan Kuria, ambaye mlimsikia nyote katika mitandao, anamuuliza yule mama, wewe utatumia tishu au maji?
Ukienda msalani anasema natumia tishu. Akaambiwa mwanao anapoingia kiganja kinyesi unamkosha kwa tishu kwa maji? Akasema kwa maji. Na gari yako ikiingia uchafu unakosha kwa tishu kwa maji? Akasema kwa maji. Sasa wewe ukiingia chooni anasema nakosha kwa tishu. Maji na tishu bora nini? Bora tishu.
Hatari sana.
Ha? Ilikuwa vipi yule ulimwelimisha yule mama?
Ilikuwa ni pale Jacaranda ndani ya mji wa Nairobi, na nina imani kwa kuwa mazungumzo yaliendelea kwa wingi, nina imani alielewa.
Aha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumependa kuzungumza tarehe ya Uislamu wa Afrika ya Mashariki. Uislamu wa Afrika ya Mashariki umeingia tokea karne ya pili kwa ushahidi ya Uislamu, yaani karne ya pili ni mwaka wa 200. Ushahidi huu unapatikana katika kisiwa cha Kilwa Kisiwani, katika mlango wa Qal'a Ngome, katika mlango ambao mimi mwenyewe nimeuona na nimeusoma. Kwanza umeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, there's no god except Allah, Muhammad is the messenger of Allah. Pili kilichoandikwa imeandikwa 24 Muharram 204, yaani tarehe 24 mfungo 4 au mwezi mosi 204, yaani wakati wa 204. Kwa hivyo miaka 200 kwa mwaka wa tunasema wa 800 AD. Mwaka wa 800 AD tayari Uislamu umeshaingia ndani ya mwambao wa Afrika Mashariki. Kilwa Kisiwani ndiyo iliyokuwa makao makuu ya Afrika Mashariki na ndiyo mji mkuu. Baadaye mji huo ukahamia Zanzibar, Unguja na Pemba. Na katika kisiwa cha Tumbatu ndiyo sehemu ambayo Washirazi walikuja miaka 1000 iliyopita wakakaa pale, japokuwa Washirazi hawa hawa na Waarabu kutokea Oman na Yaman na Waarabu kutokea sehemu za Shirazi walikuja wakakaa katika kisiwa cha Kilwa, kisiwa cha Lamu, kisiwa cha Pemba, kisiwa cha Unguja na kisiwa cha Tumbatu. Katika Unguja tuna msikiti wa Kizimkazi ambao una miaka 1000, na katika kisiwa cha Tumbatu vile vile kuna msikiti una miaka 1000, na katika Pemba pako pahala panaitwa Mkumbuu Mkuu. Hapa pamepatikana pesa coin za dhahabu zilokuwa zinatumika katika karne ya pili wakati wa Imamu Shafii. Imepatikana coins hizi za dhahabu katika Mkumbu Mkuu, lakini imepatikana katika Unguja Ukuu. Unguja Ukuu inasemekana ni mji wa tatu waliokaa Waislamu na Waarabu. Mji wa kwanza ulikuwa Tumbatu, mji wa pili Kizimkazi, mji wa tatu Unguja Ukuu, na mji wa nne ambao katika capital city ilikuwa ni Dunga. Dunga ni katikati, central of Unguja Island. Hapa pana kasri ama pana ngome ya mfalme mpaka leo ipo, na pana athari za ufalme wa Mwinyi Mkuu. Mwinyi Mkuu alikuwepo hapo, ambayo alikuwa katika kabila la Baalawi. Kwa hivyo katika mwaka wa 500 mji mkuu ukahamishiwa pale kwa huyo anayeitwa Mwinyi Mkuu, ambaye alikuwa ana asili ya Waarabu, aidha Baalawi wa Yemen au Baalawi wa Oman, lakini alikuwa ni Mwarabu. Na kabila ya Baalawi tunajua sote inakuwa ni katika aila za masharifu. Kwa hivyo hiyo ndiyo dasturi ya miji. Huu mji mkongwe wa Zanzibar huu rasmi ulikuwepo, ulianzishwa kwa nguvu zote mwaka 1835 pale Said Said bin Sultan alipoamua makao makuu yake kuyafanya hapa Zanzibar. Mara ya mwanzo alikuja mwaka 1828, ikisha mwaka 1835 akaamua makao makuu ya ufalme wa Sultan Said Said bin Sultan, ambaye ndio mfalme wa kwanza katika aila ya Kialbusaid, sio kiongozi wa mwanzo. Hapa paliingia Wareno mwaka 1400 na wakaja wakatolewa mwaka 1621.
Kwa hivyo walitolewa na jeshi ama na Waarabu waliotokea Oman, wakaja wakaanza kuwapiga kuanzia Mombasa, wakawatoa katika mwambao wa Afrika Mashariki, Zanzibar, na wakawatupa Msumbiji. Kwa hivyo Wareno walikaa katika karne mbili baina ya mwaka 1421 mpaka 621. Walitawala haya maeneo ya Afrika Mashariki, na katika tarehe wakati huo wao ndio walikuwa taifa kubwa wakichukua maeneo mengi, lakini wenyeji wa maeneo haya na Waislamu hawajapenda kabisa na hawajakubali, wala dini yao haijafuatwa na hata mtu mmoja. Walikuwa wakichukiwa sana na wenyeji, na mpaka wenyeji wa hapa wakaandika barua kuipeleka kwa Imam. Oman ilikuwa haitawaliwi na wafalme, inatawaliwa na maimamu wenye kuchaguliwa. Wakaandika mwaka 1620 barua ikaenda na Imam Saif al-Yarubi akatayarisha jeshi kubwa lililokuwa na makabila mbalimbali ya Waarabu likiwemo kabila la Mazrui, wakaja kuwapiga Wareno kuanzia coast ya Mombasa na kuja vile vile Lamu, wakatolewa na Unguja na Pemba na wakatupwa Msumbiji. Hii ndiyo tarehe kwa ufupi ya Uislamu ilivyoingia Afrika Mashariki katika karne ya pili ya Uislamu. Tayari mlango mkubwa katika ngome ya Kilwa umeshajengwa na umeshaandikwa la ilaha illa Allah, hapana Mwenyezi Mungu isipokuwa Allah, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wake. Na Ukristo uliingia mwaka 1858, ndiyo kanisa la kwanza lilijengwa Unguja katika ardhi ya Mazizini wakati wa mfalme wa pili wa Unguja Said Majid bin Said bin Sultan. Hapo ndio lilikuwa kanisa la kwanza ambalo lipo. Ikisha mwaka 1878 likajengwa kanisa la minara miwili la Roman Catholic. Yaani Ukristo unatofautiana baina ya mwaka 1856 ukichukua ile miaka 44 kufika 900 na miaka 100 kuliko 2000 na miaka 20 160 ndio uhai wa Ukristo ndani ya Afrika Mashariki. Lakini Uislamu na miaka 1200 na zaidi kidogo katika Afrika Mashariki. Tumetoka kurekodi na kutoa tarehe, tunapata kiburudani kidogo, tunapata safari yetu kuendelea mbele. Leo tuna furaha kubwa, tunaye shekhe wetu mkubwa wa Nairobi, Sheikh Ramadhan Kuria, ambaye mlimsikia nyote katika mitandao. Anamuuliza yule mama, wewe utatumia tishu au maji ukienda msalani? Anasema natumia tishu. Akaambiwa mwanao anapoingia kiganja kinyesi unamkosha kwa tishu au kwa maji? Akasema kwa maji. Na gari yako ikiingia uchafu unakosha kwa tishu kwa maji? Akasema kwa maji. Sasa wewe ukiingia chooni, anasema nakosha kwa tishu. Maji na tishu bora nini? Bora tishu.
Hatari sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunakuleteeni tarehe na historia ya mtu maarufu Zanzibar, Tanganyika na Afrika ya Mashariki, naye ni Bwana Tiptip au Bwana Mtipura, na yeye jina lake tutalitaja kwa ukamilifu. Mimi ndugu yenu Jabir bin Haidar bin Jabir Al-Farisi, mjukuu wa Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi. Kwanza kabisa tutaelezea jina kamili la Bwana Tiptip au Bwana Mtipura. Jina lake ni Sheikh Hamed bin Muhammad bin Juma bin Rajab Al-Marjabi. Laqab yake Bwana Tiptip alijulikana kwa majina mawili. Jina la kwanza, laqab ya kwanza ni Bwana Mtipura. Bwana Mtipura kwa lugha ya Kinyamwezi maana yake ni kiongozi hodari ama shehe hodari ama chifu hodari na mwerevu. Na jina la pili ni Tiptip. Tiptip maana yake ni ule mlio wa bunduki. Alikuwa hodari sana katika kuwinda ndovu ama tembo, na alikuwa hodari katika kupigana na maadui zake pale vilivyotokea vita viwili baina ya Waislamu wa Zanzibar na Tanganyika na Wafaransa na Mabelgium, waliotoka Waislamu wa Zanzibar kwenda kupigana katika ardhi ya Kigoma, Burundi, Rwanda na Kongo, kuwazuia Wafaransa na Mabelgium kuzichukua ardhi za Zanj Empire, mamlakatu Zinjibariyatun khassa, mamlaka ya utawala wa Zanzibar yaliyoanza kusini mwa Kongo, Burundi na Rwanda, Tanganyika, sehemu za upande wa Mombasa Kenya, na sehemu za Somalia mpaka Djibouti, Oman mpaka Ngazija. Tutakuja kuielezea kwa urefu zaidi baada ya hapo. Mama yake Bwana Tiptip, mama yake anaitwa Biswabiha binti Muhammad bin Habib Alwardi. Huyu ndiyo mama yake Bwana Tiptip au Bwana Hemed bin Muhammad bin Juma bin Rajab Almarjabi. Mwaka aliyozaliwa Bwana Tiptip na mahala alipozaliwa. Bwana Tiptip yeye alizaliwa katika mwaka 1832 AD katika shamba la Kwarara Fuoni, ni shamba la wazee wa mama yake Alwardi. Bwana Tiptip alizaliwa katika mwaka huo na alifariki mwaka 1905 baada ya miaka mitatu ya kumalizika vita vya Waislamu wa Zanzibar na wananchi wa Tanganyika kupigana na Wafaransa na Wajerumani mwaka 1903. Katika vita hivyo aliuliwa mwanawe Saif bin Hamed bin Muhammad Al-Marjabi mwaka 1903, na yeye akafariki hapa Unguja Zanzibar mwaka 1905. Asili ya Bwana Tiptip. Bwana Tiptip aliyekuja kutokea Oman na kufika hapa alikuwa ni babu yake Sheikh Juma bin Rajab Al-Marjabi, na alifikia katika mwambao coast ya Dar es Salaam. Alifikia katika mwambao wa coast ya Dar es Salaam pahala panapoitwa Mbwa Maji. Akaoa akapata watoto watatu, mmojawapo ni huyu Bwana Muhammad bin Juma. Bwana Muhammad bin Juma yeye alizaliwa sehemu hiyo tuliyosema Unguja. Bwana Muhammad bin Juma yeye alipozaliwa katika kosti mwambao wa Afrika wa Dar es Salaam, yeye alipenda sana kwenda pande za bara ya ndani na aliweza kufika Tabora. Lakini Bwana Juma bin Rajab Yeye alitokea katika nchi ya Oman katika wilaya ya Mudhaibi Sharqiya na katika kijiji cha Samadi Ashan. Alitokea katika wilaya ya Mudhaibi Sharqiya katika kijiji cha Samadi Shan. Hapa ndipo palipokuwepo kabila la Almarjebi la babu yake huyu bwana Tiptip, huyu bwana Juma bin Rajab ndiye aliyekuja Zanzibar katika mwaka 1782 AD, yaani miaka 53, nusu karne kabla ya kufika ama kuanza utawala wa Kialbusaid upande wa Zanzibar na Afrika ya Mashariki. Bwana Juma yeye alipofika mwaka huu tayari katika mwaka 1741 Waarabu kabila la Alharthi na Muharmi na Almarjabi na Alghassani walikuwa wameweza kufika katika ardhi za maziwa makuu, Tabora, Shinyanga, Mwanza, Bukoba, Kigoma na Kongo, na walikuwa tayari wanafanya biashara ya pembe za ndovu pamoja na mbao na madini ya dhahabu na almasi katika maeneo hayo pamoja na kilimo, na waliweza kuwasilimisha wenyeji wa maeneo hayo katika mwaka 1780 walisilimu watu wa kabila la Wanyamwezi na makabila mengine ya bara wakawa wameingia ndani ya Uislamu. Makabila ya bara maziwa ya pwani yaliingia ndani ya Uislamu miaka 100 kabla ya kufika Ukristo Zanzibar, Tanganyika na Afrika Mashariki, na kabla ya kufika Wajerumani. Ama upande wa Kosti, Uislamu uliingia miaka 1000 iliyopita kama Zanzibar, Pemba, Lamu, Mombasa, Mafia. Uislamu ulikilwa kisiwani ulikwisha kuingia miaka 1200 iliyopita tokea karne ya pili. Ama bara ya Tanganyika, waliofika huko miongoni mwa Waarabu wa makabila mbalimbali ni Waarabu wa Oman, kabila la Al-Harthi na Al-Muharmi na Al-Ghassani walifika huko kwa ajili ya biashara ya madini na kilimo na pembe za ndovu. Kwa hivyo katika mwaka 1782 ndiyo mwaka aliyokuja babu yake Tiptip Bwana Juma bin Rajab al-Marjabi, na hapa ni sehemu ya asili yake Bwana Tiptip au Bwana Mtipura, na tunaendelea insha Allah na sehemu ya pili kuona vipi ukoo wake na kizazi chake na kazi zake muhimu na amechangia nini katika biashara na katika Uislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika sehemu yetu ya pili ya tarehe ya Bwana Tiptip, Bwana Mtipura, Bwana Hemed bin Muhammad bin Juma bin Rajab al-Marjabi. Hapa tulipo, hili ndiyo kaburi la Sheikh Hemed bin Muhammad bin Juma bin Rajab al-Marjabi, Bwana Tiptip au Bwana Mtipura. Bwana Mtipura alizaliwa mwaka 1832 AD na kufariki mwaka 1905.
Miaka 3 baada ya vita vya Ufaransa na Ujerumani kuivamia Tanganyika, kutaka kuivamia Tanganyika, Burundi na Rwanda, vita vilivyopiganwa kusini ya Kongo, Bwana Tiptip, Bwana Hemed bin Muhammad Almarjabi, Bwana Mtipura alishiriki katika vita hivi, na yeye ndiye aliyekuwa akinunua bunduki zaidi ya 400 ama zaidi ya 1000 hapa Unguja na kuzipeleka bara ya Tabora, Shinyanga, Mwanza, Kigoma, Burundi na Rwanda kwa ajili ya kuandaa vita vya kupigana Waarabu wa Zanzibar na wananchi halisi wa Tanganyika kwenda kumzuia Mfaransa na Mjerumani asizichukue ardhi za Burundi, Rwanda, Kongo na Tanganyika. Katika vita vya kwanza walishinda Waarabu na Waislamu wa Zanzibar pamoja na wananchi wa Tanganyika. Lakini hivi vita vya pili, kwa sababu vya kwanza vilikuwa ni vita vilopiganwa baina ya Waarabu wa Zanzibar Waislamu na wananchi wa Tanganyika, kabila la Wanyamwezi, la Wasukuma, la Wamuha na kama kabila ya bara ya Tanganyika, pamoja na Waarabu walioondoka hapa, akiwemo yeye Bwana Hemed bin Muhammad Al-Marjabi na Bwana Qasim bin Nasr Al-Riyami na Bwana Muhammad bin Khalfan Al-Barwani Lumaliza na Bwana Bushir Ali. Hawa wote walio katika Waarabu waliokwenda wakapigana vita kama tutakavyovieleza vita vya Waislamu Waarabu wa Zanzibar na wananchi wa Tanganyika waliokwenda kumzuia Mfaransa na Mbelgium asichukue ardhi ya Burundi, Rwanda, Tanganyika na Kongo ya Kusini. Mwaka huu 1903 alifariki mwanawe Seif bin Hemed bin Muhammad bin Juma bin Rajab al-Marjabi, na baada ya miaka 3 alifariki huyu the Warriors of Wars. Huyu ni mpiganaji hodari wa kivita, kama tulivyosema jina lake lilikuwa Tiptip. Kwa uhodari wa bunduki yake alikuwa akipigana na maadui zake, alikuwa hajui kumkosa adui. Alikwenda katika jihadi iliyotoka majemedari watano wa Kiarabu kutoka Zanzibar, Bwana Qasim bin Nasr Ar-Riyami ambaye alikamatwa baadaye na Jerumani na kunyongwa, na Bwana Bushir bin Ali aliyenyongwa, na Bwana Saif bin Hemed Al-Marjabi aliyeuawa katika vita hivyo, na akarudi Bwana Muhammad bin Khalfan Al-Barwani, na yeye Bwana Hemed bin Muhammad Al-Marjabi mwaka 1903 alirudi baada ya kushindwa vita, kwa sababu Mfaransa na Belgium walishikamana katika vita hivyo. Mara ya kwanza Belgium alishindwa. Kwa hivyo alipofariki, maziko yake yalikuwa ni makubwa sana. Makabila yote walikuja kumhani, walikuja Waarabu wa makabila yote, walikuja Wangazija, walikuja Wahindi matajiri wakubwa kubwa, walikuja na mabalozi, balozi ama konsel wa Ujerumani, balozi ama konsel wa Uingereza, balozi ama konsel wa Ufaransa, walifika katika nyumba yake kutoa mkono wa pole na kumzika. Na mahala hapa palijaa ama palifurika watu. Hapa ni Shangani Mzambarauni ama Shangani, nyuma ya skuli ya Shangani ndipo alipozikwa na lilipo hili kaburi lake huyu jemedari wa vita vya jihadi baina ya Waislamu Arabu wa Zanzibar na Tanganyika na baina ya wazungu wa Faransa na Mabelgium. Miaka 3 baada ya vita ndiyo akafariki. Aliishi umri wa miaka 73. Aliishi umri wa miaka 73 Bwana Mtipura, Bwana Hemed Mtipura, ambapo baba yake ndiye aliyemwoa mtoto wa Chifu Fundikira, kama tutakavyoeleza, chifu wa Wanyamwezi, ambapo Chifu Fundikira yeye mwenyewe alipofariki mtoto wake wa kwanza ambaye ni mke wa kwanza wa baba yake Bwana Tiptip, akamwozesha pia mtoto wa pili. Tutaeleza hayo kwa urefu zaidi.
Bwana Tiptip ana tarehe kubwa na pahala hapa ni pahala muhimu. Tunatoa wito kwa rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na mama yetu rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na Mfalme Haitham wa Oman kwa mahala hapa ni mahala pa tarehe, lakini pametupwa kama mtakapoona, pana kifusi kikubwa, pana uchafu, ni eneo la tarehe halijahifadhiwa. Kwa hivyo tunaiomba serikali ya Zanzibar, serikali ya Tanzania na serikali ya Omani na mamlaka ya mji mkongwe Zanzibar kuja hapa kutoa pesa pamoja na makumbusho kuhifadhiwa eneo hili na kuwekwa senyenge na watu hata wakiingia kwa ajili ya kufanya tarehe ama kulipa chochote kama ni sehemu ya kusikiliza hii tarehe. Kuna mengi ambayo si sahihi aliyosingiziwa na aliyoambiwa Bwana Mtipura, Bwana Tiptip, tutakuja kuyaeleza inshallah. Mimi ndugu yenu Jabir bin Haidar bin Jabir, mjukuu wa Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi, tupo hapa katika dharih, katika maqam, katika kaburi la jemedari wa kivita, the Warriors of War, na huyu alijulikana kama the Prince of Great Lakes without crowns, yaani mtoto wa kifalme wa maziwa makuu asiyekuwa na kofia ya kifalme, kwa sababu kama tunavyojua yeye ni Almarjabi na wafalme wa Zanzibar ni Albusaidi. Kwa hivyo yeye wazungu walimwita the Prince of the Great Lakes without a crown, yaani mtoto wa kifalme asiyekuwa na kofia ya kifalme anotawala maziwa makuu, Mwanza, Bukoba, Shinyanga, Tabora, Kigoma, Burundi na Rwanda. Alikuwa akipendwa sana na kukubalika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na sehemu yetu ya tatu. Hapa tunaendelea sehemu yetu ya tano ya tarehe ya Bwana Tiptip au Bwana Mtipura, Bwana Hemed bin Muhammad bin Juma bin Rajab Almarjabi. Hapa tulipo tupo katika nyumba yake na ipo Shangani, Shangani Unguja Zanzibar, au Shangani karibu ya Ex Telecom House, au Shangani karibu ya Wizara ya Elimu. Yote tunaweza tukasema hilo ndio katika eneo ambalo nyumba hii ya Bwana Mtipura au Bwana Tiptip ilokuwepo. Sasa la muhimu, hii nyumba aliijenga lini na ilikuwaje akajenga nyumba hii? Bwana huyu Bwana Tiptip wa Bwana Mtipura, kama tulivyokwisha kueleza, alizaliwa mwaka 1832 na kufariki 1905, na alizaliwa kwa Rani katika shamba la mama yake Biswabiha Alwardi. Na vile vile Bwana Tiptip huyu au Bwana Almarjabi alipokuwa katika harakati zake za kibiashara za kwenda bara kuwa pamoja na baba yake Bwana Muhammad bin Juma, basi Bwana Muhammad bin Juma kama tulivyokwisha kujua, Bwana Muhammad bin Juma ambaye ni mtoto wa Juma, babu yake ndiye aliyekuja hapa katika mwaka 1781 AD, lakini alikuja katika bahari ya Dar es Salaam huyu Bwana Juma katika sehemu ya Coast, na baadaye huyu mwanawe akaanza kwenda bara, yani kutoka pwani kwenda bara, na aliweza kufika Tabora, ambapo huko tayari Waarabu kabila la Alharthi na Almuharmi na Alghassani na Almarjabi tayari walikuwa wameshafika. Kwa hivyo alipokwenda yeye katika miji ya maziwa makuu ama bara, alikuwa tayari amepata wenyeji. Lakini baba yake Tiptip alipendwa sana na chifu wa Wanyamwezi, Chifu Fundikira, kama tutakavyoelezea, akaweza kuozeshwa Watoto wawili wa Chifu Fundikira. Alimuoa wa kwanza akaishi naye na akafariki, na akamuoa pia wa pili, akamuoa pia wa mtoto wa pili wa Chifu Fundikira. Bwana Muhammad yeye alipata watoto watatu. Mtoto mmoja ndiyo huyu Hemed bin Muhammad bin Juma ambaye mama yake ni Biswabiha Alwardi, bibi wa Kiunguja mwenye asili ya Omani. Ila mama zake wawili walikuwa ni watoto wa Chifu Fundikira wa Unyamwezini. Kwa hivyo Bwana Muhammad alipendwa sana, na alipokufa mke wake huyo ambaye ni mtoto wa Chifu Fundikira, chifu wa Unyamwezi, akaozeshwa mtoto wa pili. Kwa hivyo baada ya kumzaa huyu Tiptip na kuwa mkubwa na kwenda bara kujifundisha biashara ya pembe za ndovu, biashara ya mbao, aliweza vile vile kuwa na pesa ama na uwezo. Akaja Unguja. Alipofika Unguja alitaka kuoa katika aidha katika kabila la Alharthi au kabila la Almuharmi au kabila la Arriami au kabila la Lemki. Waarabu dasturi, mtu akitaka kuoa na ni mtu ambaye wa maana, huwa anakuwa na nyumba yake mwenyewe au nyumba za wazee wake ikiwa 2, 3, 10, na ana watu. Kwa hivyo yeye alinunua kiwanja hapa na akaijenga nyumba hii katika mwaka 1852 zama za mfalme wa pili wa Zanzibar Sayyid Majid bin Sayyid Said Al-Busaidi. 1856 ndiyo alitawala mfalme wa pili Sayyid Majid, na mwaka 1858 ndiyo mwaka aliyoweka msingi wa nyumba hii. Bwana Tiptip akaijenga kwa ajili ya matayarisho ya harusi yake. Alipomaliza kuijenga, watu wa kabila la Alwardi walikubali kumwozesha Biswabiha. Biswabiha ikawa nyumba hii ndiyo nyumba yake ya kwanza kukaa hapa Unguja na kuweza kupokea wageni wake na kufanya biashara zake. Inshallah, hii ni sehemu ya 5 ya asili ya nyumba hii ambayo ameijenga mwenyewe mwaka 1858, na sababu ya kujenga ni kwa sababu ya matayarisho ya harusi yake ya kumoa Biswabiha binti Muhammad bin Habib Alwardi. Inshallah, sehemu ya 6 tutaendelea. Kuna mambo muhimu sana katika sehemu hii ya 6, ila kama tulivyosikia mwaka 1905 alipofariki, maziko yake yalifanyika hapa, kwa sababu Bwana Tiptip alikuwa na mashamba mawili makubwa, shamba la Mtipura ambalo ni maarufu na shamba la Mgambo ambalo lilifika kiasi ya eka 500. Na mwaka 1905 dasturi yake katika weekend, siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwenda kupumzika. Alipokuwa amepumzika ndani ya shamba la Mgambo na amekwenda kuamshwa kwa ajili ya kuswali swala alfajiri, akaonekana amefariki juu ya kitanda na akaletwa hapa kwa ajili ya mazishi. Na mazishi yake yalikuwa makubwa sana, walihudhuria Waarabu wa makabila yote, Wangazija, Wahindi na Wazungu, bali walihudhuria maziko yake balozi wa Uingereza, balozi wa Marekani na balozi wa Ufaransa waliokuwepo Unguja wakiitwa makonsel. Kwa hivyo hii ni sehemu ya 6, tutaendelea sehemu ya 7 ya tarehe ya Bwana Mtipura, Bwana Tiptip insha Allah. Mimi ndugu yenu Jabir bin Haidar bin Jabir Al-Farisi, mjukuu wa Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi.
Kwa hivyo ndugu zangu wapenzi watazamaji, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tumeweza kusikiliza baadhi ya wenye kumbukumbu na tukasikia kwamba Uislamu katika East Africa una zaidi ya miaka 1000, na wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka sasa hivi ni kipindi cha miaka 1000 takriban na miaka 400, miaka 1400.
Kwa hivyo tunaona kwamba miaka 200 baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uislamu uliweza kufika katika Afrika Mashariki, na ukilinganisha kipindi hicho na wakati ambapo tunaona wazungu wa kwanza waliweza kuja kuleta Ukristo ni miaka mingi sana.